Represents what we do with Jesus. We go down with Jesus into the tomb and come back up.
Inamaanisha kwamba ni vile tumeambatana na Kristo kwenda katika kaburi na kufufuka tena na yeye.
It represents the new creation that God is working all over the world.
Inakwenda kumaanisha ya kwamba ni kiumbe kipya katika vile Kristo anafanya katika ulimwengu mzima.
And it represents the new creation God is working in all of us.
Na inamaanisha kwamba sisi ni viumbe vipya vile Mungu anafanya ndani yetu sisi wote.
And finally, baptism. If you're baptized, you join this 2,000-year-old family.
Unapobatizwa ni ya kwamba muungana na hii familia ya zaidi ya watu 2000.
People who have been professing Jesus Christ for all those many years.
Ya, ni watu wale ambao wamekwenda kukiri na kutukuza dhambi zao kuhusu Yesu ulimwengu mzima.
And you join this family.
Na umekuwa mmoja wa familia hii.
These brothers and sisters who want to nurture you and help grow you in love of God and love of neighbor.
Tafadhali ndugu zangu katika Kristo, napenda tuwaingize na tuwakuze katika imani ya Kristo.
And so when you're baptized, we say, "Welcome to the family."
Na unapobatizwa tunasema karibu sana katika familia.
Amen.
Amen.
Those are first evil at work in this world.
Unakwenda kukana nguvu zote za giza ambazo zinafanya kazi katika dunia hii.
If so, say please. If so, please say, "I do."
Kama ni hivyo, seme ndio nakubali.
Yes. Do you confess Jesus Christ as your Savior and put your whole trust in His grace as you promise to serve Him as your Lord?
Unakubali kumkiri Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako?
Say, "I do."
Ndio. Semeni ndio.
And will you support this congregation, this family of Jesus, with your prayers, your presence, your gifts, your service?
Mengine kadhalika kwa ajili ya mwili wa Kristo.
If so, please say, "I will."
Kama ni hivyo, sema ndio.
Every
Yuko mbinguni, Yesu ni wangu na mimi wake.
The Son, and the Holy Spirit.
Sasa tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Hata milele.
I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Tunambatiza yeye na mawazo kwa jina la Baba na la Mwana.
Ocha memba okutola. Atalia.
Funga macho Vero.
Acha kuogopa, wewe tukubali ushuke.
Veronica Swait, I baptize you in the name of the Father and of the Son.
Maji ingie msura na mkichwa.
Tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ingiza maji yote, miguu yote. Tuimbe sasa tumalize. Okay, tusikilize.
Friends, go forth. Friends, go forth with this blessing. Go off to Sunday school and about your day with the love of God and the grace of His Son and communion of the Spirit.
Wote bado kwa neema ya Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
May he who has begun a good work within you bring it on to completion.